Na wenye na kampuni yenyewe husika kutoka Dar es Salaam. Hichi kinywaji kama mnakumbuka, kuna kipindi wewe kukiposti 2023 24 nilikuwa nipo Dar es Salaam, nilikuwa kukiposti na tulikuwa watu kama wangapi, tulikuwa tumepewa kama kuwa maambasada hichi kinywaji pale Dar es Salaam. Ilikuwa ni mimi pamoja na Zamda mdogo wake na Pamela. Na ukiingia kwenye social network zangu, kwenye posti zangu kwenye page yangu Facebook utakuta hichi kinywaji kipo nimekiposti mimi pamoja na Zamda ambaye ni mdogo wake na Pamela, alikuwa amepewa kama ambassador hichi kinywaji. Kwa hiyo hichi kinywaji bana, sio kwamba ni kimeanza leo. Hichi kinywaji kina muda, kina kama mwaka mmoja na nusu au miaka 2 way back. Yeah.
Ya kiwango cha kutangaza kwenye media.
Kwanza hii hapa ni kinywaji ambacho ni asilia. Kina tangawizi. Tangawizi inasaidia kusafisha nini mirija ya damu, mishipa hiyo. Tangawizi inasaidia sana kwenye kupunguza ile pressure. Unajua kila mtu ana pressure. Kwa tangawizi pia ni tiba kati ya tiba kubwa kupunguza pressure. Lakini pia kwenye hii kombucha na mixing ya asali. Asali na tangawizi ni vitu vikubwa sana kwa mwimbaji kusafisha sauti. Koo linakuwa linasafikana. Lakini pia hichi kinywaji kinasaidia sana kutoa mafua, yani kutibu mafua. Watu wanaweza kufikiria baadaye sijui vitu gani sijui mbona mna hii haina hata percent hata moja
Na naona tabia ya kubanwa na kifua pia inasaidia.
ya kilevi chochote. Hii pia inasaidia sana.
Eh.
Kwa hiyo ndo manufaa ya kunywa kombucha. Nashukuru sana.
Yes, labda.